Haya jamaa, tuwe pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Imezoelekana ya kwamba maustadhi wakichanganyikana na vijana, basi mara nyingi maustadhi hawa huwa lengo lao ni kuja kufanya dawa, ni kuja kutoa mawaidha. Lakini leo inshallah tutakuwa na mfumo tofauti na huo. Leo itakuwa ni maustadhi wankuja kusikiliza dawa, vijana ndio watakao kutoa dawa katika siku hii ya leo wakiongozwa na wazee wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufisha salama katika siku kama hii, na mimi nimepewa nafasi na ustadhi wangu, ndugu yangu mkubwa wangu, yani kuambia vijana watoke mitaani wajiunge katika chama hichi cha FORTJESUS AQUATICS, wajikibizi, sababu kukaa mitaani hakuna faida. Faida ni kuja na kujiunga na vijana wenzako, si kukaa mitaani na kutumia mihadarati. Yani tutoke katika mitaa tujikibizi na kazi za kuogelea kama ni boxing na sport, yani sports zinginezo hivi. Kama sisi leo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa katika siku kama hii, kuja kuungana na wazee wetu vijana wenzangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimepatiwa fursa hii na ustadhi wangu aliosomesha madrasa ili kuambia watoto wenzangu, tokeni mitaani huko maskani, sio mketi mitaani huko mvute mabangi, angalieni neema tulioletewa bahari. Kwa hivyo tokeni mitaani.
Alhamdulillah, mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuacha tutimize event yetu hii ya leo. Twashukuru alhamdulillah, mashallah, vijana wameitikia mwito na wamekuja kwa wingi alhamdulillah. Na hii event ni katika event zetu ambazo tunazoendelea na ni activity ambayo alhamdulillah tumeendelea nao kwa muda sasa, lakini wallahi maalasif shadid, kusema ukweli wa mambo, tuko na lack ya vitu kama boti, life saving jackets na life saving equipments. Manake hapa si kuogelea peke yake, bali kuwasaidia vijana katika events kama hizi na kuwasaidia vijana katika sports kama hizi, na zikipatikana, tukipata sponsor kwa uwezo wake Allah inshallah, ambaye za kujitolea kutusaidia katika masuala ya boti na masuala ya life saving jackets, ili tupate kuziendeleza events kama hizi na kuwatoa vijana wetu mitaani na kuwafundisha masuala ya kuogelea, ambapo kuogelea ni moja katika sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza. Kwa hivyo yoyote atakayejitolea, hii pia itakuwa ni sadakatul jaria kwake yeye, ambapo atahimiza vijana na vijana inshallah tutarejea waongezeke na tuwatrain wawe katika riadha kama hii, wawe ndio vijana bora inshallah. FORTJESUS AQUATICS tunataka tutoe vijana ma swimmers, ma life savers ambao inshallah wanaweza kwenda wakajitafutia riziki kwengine, na tutawapatia ma certificates pia juu yake kwa uwezo wake Allah.
Zakaria, takutukua kipande cha juu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Leo nimepewa dakika moja mbili, sina mengi ya kuzungumza, bali tungependa kusisitiza vijana umuhimu wa ilmu. Ilmu tunachukulia ni jambo dogo kwa sisi Waislamu, lakini tukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya ya kwanza aliyotumilizwa ni Iqra. Kwa hiyo tukitaka sisi kuikomboa hii nchi yetu na pwani at large, Tuhimizaneni kwenye kusoma, na usomi wetu ningesisitiza sana tuangalie upande huu wetu wa bahari. Kuna courses nyingi upande wa marine ambapo sisi kama youth na vijana tunafaa kushikiza upande huo. Kwa hiyo nasisitiza sana mazoezi muhimu na masomo. Shukran.
Sheikh Yusuf, kazi kwako, tunakuongojea kwa hamu wiki inayokuja, Jumapili inayokuja, vijana wanakuongojea inshallah.